Haleluya! Unapoona mtu anatubu ni neema ya Mungu. Bila neema ya Mungu huwezi ukatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Anasema imefunuliwa, na neema hii imefunuliwa kwa wakati wake. Kuna wakati haitakuwepo tena. Anasema neema hiyo inaokoa. Unapoanza kusikiliza Yesu, unapoanza kusikiliza Injili, ndipo neema ya Mungu inaanza kufanya kazi ya kukuvuta. Neema maana yake uwezesho wa Mungu wa kukusaidia umkubali Yesu. Haleluya, haleluya! Bila neema ya Mungu huwezi ukamsogelea Yesu, huwezi ukamwamini Yesu. Ni neema ya Mungu inayokupa umsikilize huyu Yesu alafu umwamini. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Na unapokuwa umemwamini na anakusamehe dhambi zote, alafu anakupa nguvu ya kushinda dhambi zote ulizotubu, unapewa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa neema ya Mungu unaanza kukataa, unaanza kukataa madhambi iliyokuwa yanakusumbua, unaanza kukataa. Maana anasema neema hiyo inafundisha, inaanza kukufundisha ndani. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Maana yake inasema ndani yako kwamba hili hapana, dhambi hii hapana. Haleluya! Hata kama wengine hawajafundisha, wewe kuna kitu kinafundisha ndani yako. Haleluya, inafundisha ndani, na ndio maana mtu akiokoka sio lazima afundishwe kila kitu, maana kuna neema ya Mungu inafundisha ndani yake. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Maana imesemwa katika neno lake, anasema hili ndio agano jipya nitakalofanya na wana wa Israeli, ya kwamba nitaandika sheria zangu ndani ya mioyo yao, wala hawatafundishana, maana kila mmoja atamjua Mungu. Haleluya! Neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe itakufundisha, itakutofautishia mambo. Jina la Yesu libarikiwe. Wala hutasema mchungaji wangu anakataza hili, utasema Mungu anasema. Jina la Yesu libarikiwe. Maana Mungu mwenyewe kwa neema yake anakufundisha. Haleluya! Ukiona mtu anasema kanisa letu linakataza, kanisa letu linakataza, ujue hana neema ya Mungu. Na mbele ya safari mtu huyo ataanza kuwasaliti, ataweza kusaliti kwa sababu anasema ni watu wanamfundisha. Mtu wa Mungu aliyeokoka anasema Mungu amesema. Haleluya! Na hilo linamfurahisha sana Mungu anapoona mtu wake anasema Mungu amesema. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa. Haleluya! Lazima ukatae. Ukiokoka unaanza kukataa. Jina la Yesu libarikiwe. Kama ulikuwa unaitikia kwa shetani abei, unaanza kusema no, shetani, Mungu amesema nisifanye hivi. Hiyo inatoka moyoni mwako, wala sio kukatazwa na mtu. Sisi tunachangia tu imani yetu yako. Biblia inasema sisi tu wasaidizi wa imani yako. Haleluya! Tunasaidia kile ulichopokea. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na neema ikipungua au neema hiyo ikiisha, ndio unashangaa mtu anaanza kuishi vibaya. Na ndio maana Biblia inasema angalieni miongoni mwenu mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu likachipuka kwake likaanza kusumbua na wengine. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Ukipungukiwa na neema ya Mungu unakuwa Mkristo msumbufu, unakuwa Mkristo msumbufu. Haleluya! Hatukitenda dhambi hakuna kinachokufundisha, unataka ushahidi. Wananituhumu, oh, unajua Mungu ndiye anayejua, oh, unajua kila moja Mungu anamjua. Nakwambia neema ya Mungu ikiwepo ndani yako, ninakwambia itakuonya, utatubu, Njema leo. Pigia tena Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anataka kila kitu kwa watu wake kitawaliwe na neema yake. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana wale ambao wamemkataa Yesu na wokovu wake wanahubiri injili isiyo na neema. Na ndio wanaosema huwezi ukaokoka duniani. Amen. Wanasema utaokokeje? Wanasema utaokokeje? Neno hilo kuokoka halina mbadala, ni kuokoka. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake halisemi Mungu anatusaidia, ni kuokoa. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana jina Yesu maana yake Mwokozi anayeokoa. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Wewe ulihitaji kuokolewa, sio kusaidiwa. Unajua kusaidiwa si ajabu ulikuwa unajitahidi tahidi, basi Yesu akaja akakusaidia uendelee. No, ulikutwa umefungwa. Kila aliye ambaye hajaokoka amefungwa mikono na miguu, hawezi kujifungua mwenyewe, anahitaji Mwokozi, anahitaji wa kumsaidia. Haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Jina lake Yesu libarikiwe. Inatokea ulikuwa unazama kwenye maji, unanyosha mkono namna hii kwamba jamani, kwa heri. Anatokea mtu anakutoa pale, huwezi ukasema amenisaidia, unasema ameniokoa. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Neema ya Mungu iwaokoayo watu wote. Mungu hana upendeleo, ni watu wote. Jina la Yesu libarikiwe. Ni watu wote. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima uhakikishe umeguswa na neema ya Mungu kabla hujafa. Usiwepo kwenye dini tu unaswali swali na kuambia lazima neema ya Mungu ikuguse, alafu ianze kukufundisha kukataa. Unakataa. Haleluya, haleluya. Na neema ya Mungu inaendelea kukupa unyenyekevu, maana Biblia inasema huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Na kwa sababu roho yako imelainika, umemkubali Yesu, anaendelea kukufundisha na wewe ni mwanafunzi mzuri. Jina la Yesu libarikiwe. Mpe Bwana tena utukufu. Haleluya. Na injili inaitwa injili ya neema. Hata Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa neema. Jina la Yesu libarikiwe. Alikuja kutoka juu atusaidie, atufundishe kusimama kwenye neema, na itakwisha hii neema, itaondolewa hii neema. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. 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 Unajua tangu shetani alipomwangusha binadamu, dunia nzima ilibatizwa na uongo. Uongo. Haleluya. Kweli ilikuwa haipo duniani. Ndio maana Yesu alisema, mimi nalikuja ili niishuhudie ile kweli, na kila aliye wa hiyo kweli hunisikia. Haleluya. Kwa sababu dunia iliangushwa na uongo wa shetani, ilipasa Mungu alete kweli. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana Yesu anasema yeye ndiye kweli na uzima. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa mkweli. Kama umetenda dhambi, unasema nimetenda dhambi. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wote wanaojificha ficha, maana yake bado wako kwenye uongo na udanganyifu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Ukitenda dhambi lazima utubu, na kutubu ni kuacha, sio kujieleza. Najua wengi wanajieleza eleza, wanaendelea na dhambi yenyewe hiyo. Amina. Nasema Samahani, nimetenda dhambi, alafu kesho tena anakuja, wewe nimetenda dhambi tena. Nini? Hana neema inayomkataza akiwa peke yake. Amina, amina. Wengine wakaweka mpaka na siku ya kwenda kuungama, na kwambia ukiwa na neema ya Mungu itakukataza usirudie. Mwanamke hawezi kuchezea mume wake kila siku anasema nilikuwa nimechepuka, nisamehe. Anaweza kusamehewa mara ya kwanza na mara ya pili, anakuja tena nimechepuka, anakuja tena nimechepuka, nimekuja tena nimechepuka. Kwani huyo hatubu, anajieleza kwa mume wake anavyoendelea kufanya. Angetubu asingerudia tena. Yesu alisema, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Haleluya. Unasema je, ukiokoka huwezi ukatenda dhambi? Nakwambia mtu aliyeokoka aliye na neema ya Mungu akitenda dhambi utamwona amehuzunika, huwezi ukamwona amechekacheka. Ujue huyu ameokoka kweli. Ukiona mtu ametenda dhambi bado anachekacheka, anaimba na kwaya, ujue huyu ni mwongo. Ndio wale wahuni wa siku hizi za mwisho. Ametenda dhambi anaendelea kuimba eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mkimgundua anasema nani aliniona? Shahidi ni nani? Anataka mashahidi. Roho yako ni shahidi na Mungu ni shahidi. Usisumbue watu kwa kusema shahidi ni nani. Wewe mwenyewe ni shahidi na Mungu ni shahidi. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema afichaye dhambi hatafanikiwa. Ukimficha shetani hutafanikiwa. Ukawa msiri wa shetani hutafanikiwa, kwa sababu yeye yuko kwa ajili ya kukuaibisha, hayuko kwa ajili ya kukulindia heshima yako, yuko kwa ajili ya kukuaibisha. Haleluya, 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 haleluya. Yesu alileta neema duniani, alileta neema ya kutuwezesha kukataa maasi yote, ili ajisafishie watu wawe miliki yake, watu wanaowamiliki au ana hati miliki ya maisha ya waliookoka. Haleluya! Anawamiliki waliookoka, hawamilikiwi na shetani wala na dhehebu, wanamilikiwa na Yesu mwenyewe. Ajisafishie watu. Haleluya! Kuokoka ni mwanzo wa kusafishwa, unaanza kutakaswa, na ndio maana kuna neno linaitwa utakaso. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Dhehebu haliwezi kukutakasa. Hakuna dini inayoweza kukuweka uwe vizuri mbele ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Yupo mmoja tu aliyemwaga damu yake ifanyike kuwa sabuni ya kutusafisha, na anaaminiwa mbinguni, anaaminiwa mpaka hadi kuzimu, kwa sababu hakuna. Haleluya! Mimi ninawashangaa watu wengine wanaochukua utukufu wake. Amina. Wanachukua utukufu wake, wanataka majina yao yajulikane. Na kuambia kazi ya kuokoa ilikuwa nzito, ilimgharimu mateso ya kutisha. Huwezi ukachukua sifa zake. Haleluya! Alikufa peke yake. Haleluya! Wandugu zake wote walimkimbia, alibaki peke yake. Alichukua dhambi za ulimwengu peke yake. Uwepo wa Mungu ukamwondoka pale msalabani, akapiga kelele akasema, Eloi, Eloi lama sabakthani, Baba yangu mbona umeniacha? Kwa nini? Ilikuwa ni saa ya kuchukua madhambi ya ulimwengu. Haleluya! Mungu mtakatifu ilishindikana kabisa kumtazama mwanawe, akakuta amevaa mavazi machafu, dhambi zote za ulimwengu Iko kwake, akahesabiwa kuwa mdhambi namba moja, kwani dhambi zote za wachawi, dhambi zote za uchafu wa kila namna zilimwendea mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Joshua 3 anasema, nalimuona Joshua amevaa mavazi meupe, mavazi machafu. Anasema amri ikatolewa ya kwamba vueni hayo mavazi. Joshua kuhani mkuu, Yesu Kristo, Joshua kuhani mkuu aliyebeba dhambi ya ulimwengu. Haleluya! Na ndio maana ukiokoka kuanguka sio jambo rahisi. Usiangalie wale wanaofanya mchezo, anaokoka alafu anaacha, sio jambo rahisi. Na ndio maana Biblia inasema kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai ni jambo linalotisha. Haleluya, haleluya! Ni uzazi wa ajabu, tulizaliwa kwa namna ya ajabu, tulirudishiwa uzima, hivyo kuanguka sio jambo rahisi. Haleluya! Na ndio maana mtu akitenda dhambi kama hizi za uzinzi anakuwa amefanya maandalizi ya kutosha, wala sio ghafla kama kifafa. Hamna sema bahati mbaya nimeanguka na uzinzi, ile ina maandalizi ile. Na Mungu anakuwa amekuonya. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Na ukitubu dhambi hiyo, mshukuru Mungu, anza kupiga mbio ukimtumikia Mungu bila kuangalia watu wanasemaje, maana dhamiri yako inaendelea kukusumbua, na kwa sababu hiyo lazima ujitoe kikamilifu ili shetani na sauti zake asikuweze. Haleluya, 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 haleluya! Dhambi na utisho, dhambi ni kitu kibaya. Mungu hakuweza kuahirisha kutuchukua bila kupiga dhambi. Ilipasa Yesu apigwe ili sisi tusamehewe. Haleluya! Maana imeandikwa, Mungu hatamhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Mungu mtakatifu. Haleluya! Nikupe habari njema, kwa sababu kwenye vitabu vya Agano la Kale imeandikwa hivi ya kwamba hakuna wezaye kumwokoa mwenzake, hakuna wezaye kumwokoa ndugu yake. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji ndugu wa kutuokoa. Na shetani akasema kwa kuwa imeandikwa hivyo, basi hakuna atakayewaokoa hawa, maana hawana ndugu aliye safi, hawana ndugu ambaye anaweza kawaokoa. Mungu wetu alipiga chenga ya ajabu. Haleluya! Alimleta ndugu yetu. Haleluya! Alimleta katika uzao wa Daudi, akazaliwa kwa jinsi ya kibinadamu. Haleluya! Shetani akafikiri ni wale wale manabii waliokuwa wanatabiri, akitabiri anamkamata na ua. Kumbe huyu ni mwingine. Oh, ni ndugu yetu. Na ndio maana alipokuwa anatoka mbinguni alisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Oh, haleluya. Na Mungu anataka watu wote wafanane na yeye. Haleluya, wafanane na yeye, wafanane na yeye. Na ndio maana Mungu ameweka watu wote waliokoka wamtazame Yesu, na kadiri wanavyomtazama wanaanza kufanana na yeye. Haleluya, haleluya. Sio unatazama nabii, sio unatazama dhehebu, mtazame Yesu, mtazame Yesu. Na Mungu hatamkubali mtu yeyote aliyekuja mbinguni kwa njia nyingine, hakuna, hamkubali. Haleluya. Amempa Yesu mamlaka ili watu wote wamheshimu Yesu kama wanavyomheshimu Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Na Biblia inasema ukimtumikia Yesu, Baba atakuheshimu. Haleluya. Kukuheshimu kwenyewe atakulinda, maana Yesu ni mchungaji wako. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Anasema jisafishie watu wawe miliki yake, hasa wale walio na juhudi ya kutenda mema. Haleluya. Sina muda mwingi wa kueleza jambo hili linavyoleta sifa unapokuwa na juhudi kutenda mema.
Haleluya. Kila jambo jema unalolifanya kwa Mungu kwa imani linazidishwa mara 3,000. Mwenye masikio na asikie. Haleluya. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema mwenye uchafu na azidishe na mtakatifu na azidishe. Tunaishi nyakati za kuzidisha. Haleluya. Tunaishi nyakati za kuzidisha, na ndio maana unaona uovu ulivyozagaa, na ndio maana unaona ukahaba na umalaya ulivyozagaa, kwa sababu shetani amesikia neno hilo kwamba imeandikwa tuwazidishe. Kwa hiyo anawachochea vijana wanazidisha matendo mengine yanayotendwa, hata masikio yanawasha unaposikia, yanatisha unaposikia baba moja kambaka mtoto wake, masikio yanawasha. Haleluya! Matendo machafu ni siku za mwisho, shetani anataka kuwapata watu, na ndio maana wale waliookoka wanatakiwa kuwa imara. Kupotea hakutajali sura ya mtu, kupotea hakutajali dhehebu la mtu, kupotea hakutajali wewe ni nani. Haleluya! Lazima uwe ndani ya Yesu, lazima uwe na neema ya Mungu ya kukataa ubaya huo. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya! Nilisikitika sana. Jina la Yesu libarikiwe. Unapoona mama moja ameolewa na mtoto wake wa kumzaa, anasema nampenda, ni uovu wa kutisha. Ameolewa na mtoto wake wa kumzaa. Tutajionea mengi sisi tunaoishi zamani hizi, tutajisikilizia mengi ya kutisha. Biblia inasema siku za Sodoma na Gomora, Lutu kwa kusikia na kujionea, roho yake yenye haki iliteseka. Alikuwa katikati ya waovu, anaona kwa macho alafu anajisikilizia, roho yake ilikuwa inahuzunika. Huyu mtu mwenye haki alikuwepo Sodoma, Mungu akaamua kumwokoa na kumtoa Sodoma. Haleluya! Na ile habari Biblia inasema Mungu akaiweka kwa ishara. Wala Mungu hakujuta kwamba kwa nini nimeangamiza Sodoma na Gomora. Kipindi cha Nuhu alijuta, akasema sitaangamiza tena ulimwengu kwa maji. Lakini kipindi cha Sodoma hakujuta, akaiweka kwa ishara ya watu ambao hawatakuwa wanamcha Mungu, wajua wanasubiriwa na moto. Dunia ya leo imewekwa akiba, sio kwa maji, kwa moto. Na Mungu mwema kwa neema yake aliamua kutujulisha ili mtu asomaye asije akasema sikusikia. Haleluya, haleluya, haleluya! Watakatifu, haleluya, haleluya! Lazima tuyahubiri haya, maana wengine ni wavivu wa kusoma Biblia. Wengine Biblia zinachakaa kwa kuzigeuza geuza tu zinachakaa, lakini hasomi. Yesu alisema asomaye na afahamu. Haleluya! Watakatifu wote walikuwa wanasoma. Mungu alikupa kusoma ili usome kitabu kitakatifu. Haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Okoa maisha yako, okoa maisha yako. Hizi sio siku za mchezo, hizi ni siku za kufa na kupona, ni lala salama. Haleluya, haleluya! Jina lake Yesu libarikiwe. Wale waliokusudia kwenda mbinguni lazima walipende neno, na Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nao. Kulipenda neno ni kumpenda Yesu, na neema ya Mungu itakuwa pamoja nao. Jina la Yesu libarikiwe. Utashangaa kila wakati wanaendelea kusonga mbele, wala hawarudi nyuma. Jina la Yesu libarikiwe sana, libarikiwe sana, abarikiwe sana, abarikiwe sana, abarikiwe sana. Wala usijichanganye katikati ya wanaofurahi, maana Furahii katika Bwana. Na habari ya kufa anasema heri wafu wafao katika Bwana. Haleluya! Kuna hatari ya kujichanganya na wanaojifurahisha. Mungu anasema mfurahi katika kweli, sio kujifurahisha. Haleluya! Roho imehuzunika kwa sababu ya uovu wako, alafu unajifurahisha, unazimisha dhamiri yako isiendelee kusema. Haleluya, haleluya wateule, haleluya. Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa, wala sio kesho. Jina la Yesu libarikiwe. Hii ni saa ya kuokoka. Haleluya. Na ninyi mliokoka, nasema msiipokee neema ya Mungu bure, msiipokee neema ya Mungu bure. Chakalika, fanya kazi ya Mungu, wala usipende kusukumwa sukumwa. Biblia inasema upendo wa Kristo unatubidisha. Sio mimi ninasimamiwa na mashemasi, nasimamiwa na wachungaji, nasimamiwa, nimeokoka na mjua ninayemwamini, ninatakiwa niende kwa miguu yangu mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Wote wanaosimamiwa, mimi ni mwinjilisti jamani, amina, sina sura ya mtu hapo. Wote wanaosimamiwa wanatenda matendo kwa kusimamiwa, ila moyoni hawataki, hawana thawabu kwa Mungu, kwa sababu Mungu humpenda mtu anayefanya kwa moyo wa kupenda. Jina lake Yesu libarikiwe. Mbarikiwe na Bwana, mbarikiwe na Bwana. Kanisani tutaendelea kukusimamia, amina, mpaka siku moja uwake moto uanze kutembea mwenyewe, kufanya mwenyewe. Haleluya! Ila tunakusimamia, na ndio maana wapo mashemasi, wapo wazee wanakusimamia. Haleluya! Kwa nini nasema neno hili? Siku hizi watu tunaoona wana dini zao. Usisema kwa nini sasa umenyoka na watu, ni kama umenyoka na watu wa ndani. Wote wana dini zao, wanatakiwa waambiwe ukweli. Haleluya! Wengine ni wahuni wa kutisha, wengine mle kanisani wanasema wakanizike, wala hawana mpango wa kwenda mbinguni, wako pale ili wakamzike vizuri. Kweli tutakuja na kwaya, lakini wewe ulikokwenda mtajuana huko huko. Haleluya, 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 haleluya. Sasa hivi kuwa sehemu zingine kuwa mpagani kabisa ni ushamba. Kuwa mpagani kabisa ni ushamba. Kwa hiyo mtu anatafuta ni mahali gani, alafu hatafuti mahali palipo na neema inayokataza, anatafuta mahali ambapo wamerahisisha. Wewe hujipendi, wamemrahisishia mambo. Ndiye anasema ila hapa anaanza kusifia. Iko kwenye Biblia inasema kuna wahuni wanaozunguka huko na huko, wakimpata mtu mmoja wanamleta kwenye dini hiyo, anafanyika mwanajehanamu mara mbili. Mungu anaanza kuona fadhali alipokuwa mpagani. Haleluya! Unakuwa mwanajehanamu mara mbili, afadhali ulipokuwa mpagani. Na ndio maana wote ambao hawajaokoka wako kwenye dini wanakataa wokovu. Kuanza kumshuhudia ni kazi. Anaanza kusema unanidharau. Unajua Biblia inasema msidharau. Injili haimdharau mtu, ni habari njema. Haleluya! Ni habari njema kutoka kwa aliyekuumba. Kama umejificha kwenye dini, inakuja humomo. Umejificha kwenye dhehebu lako, sijui la kwanza, sijui la ngapi, inakuja humo humo. Umekwama kwenye kona, kwenye dini, hutaki waseme lolote juu yako. Mungu mwenye neema anafika huko, asema wewe umekwama kwenye dini, njoo uokoke. Haleluya! Siku hizi za mwisho wengine wanakwama kwenye dini za Kipentekoste.
Ameshika la asifiwe tu, haleluya, ila hana neema yoyote, muhuni wa kutisha. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ila huwezi ukamshinda. Bwana asifiwe. Sasa Bwana asifiwe, iko mitaani sasa hivi, iko sokoni, wapiga debe wanauza nguo, anaanza kusema haleluya, haleluya, anachukuana na watu. Akiniona kama mimi anasema hii inafaa kwenda nayo kanisani. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Na hivi haleluya, sasa hivi unajua Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watu wa kanisa la kwanza walikuwa hawasemi Bwana asifiwe, walikuwa wanasema Maranatha, maana Bwana anakuja. Na iliwatia hofu sana kwamba anakuja wakati wowote, kwa hiyo nisilete mchezo. Hii asifiwe, na kwambia viumbe vyote vinatakiwa kumsifu Mungu. Hata miti pia inatakiwa kumsifu Mungu. Kwa hiyo Bwana asifiwe sio hoja, sio kigezo, ni maisha. Una neema kiasi gani inayokukataza kufanya maovu? Haleluya. Maisha yako hata kama hujasema yanasema Bwana asifiwe. Ni Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatembea. Paulo anasema tubarua tunasomwa na watu wote. Wao unafanya maovu, wanasema oh, wananisema, nakwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Na wenyewe hilo likusaidia kujua kwamba bila shaka sisomeki vizuri. Usianze tu kugombana na watu, oh, unajua wananituhumu, oh. Nakwambia kumbe ni Mungu anasema na wewe kwa njia ya wapagani ili ujijue. Haleluya. Nilifika mahali fulani, baba mmoja akasema mule sisi tunawajua, mpagani kabisa, tena mchawi, akasema tunawajua walio upande wetu. Amina. Kanisa sio kichaka cha kujificha na uovu. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Sio kichaka cha kujificha na uovu. Kanisa ni watu wanaofundishwa na neema ya Mungu kukataa ubaya. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Ili watu wakija, watu tamani kwamba nikienda pale nitakuwa kama wao, niishi kama wao, niache dhambi kama wao, niwe mwema kama wao. Jina la Yesu. Sio wanatamani vitendea kazi hivi vya muziki. Ndio unakuta amekuja ananengua vile vile kama alivyokuwa ananengua kule. Amen. Hajabadilika na chochote. Neema ya Mungu ikiingia ndani yako inakuumba upya. Unaanza kutamani mbinguni, unaanza kuwa na tamaa ya mbinguni. Haleluya. Unaanza kutamani, unaambiwa kabisa mbinguni ni watakatifu. Amina. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana ile habari anasema ufalme wa Mungu uje, maana hata utawala wa Mungu unakuja katika maisha ya watu. Watu wanaanza kuwa na hisia za mbinguni, sio na hisia za Bongo Flava. Sema, unashangaa kwenye simu yako una nyimbo za Bongo Flava za kina Diamond, unasema unaenda mbinguni. Wewe acha kujidanganya wewe. Ukiwa peke yako unaachilia. Amen. Unaachilia nyimbo za kina Harmonize. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tusidanganyane. Tusidanganyane, wa mbinguni ni wa mbinguni, wa duniani ni wa duniani. Biblia inasema wazi, pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Haleluya. Nilishangaa mahali fulani msanii mmoja amewaita hao wahuni, bila wahesabu wahuni kwa sababu wanaoa kila wakati. Akioa huyu anamtoa, anamleta mwingine. Wewe ndio unamleta kwenye ukuu, kwenye madhabahu ya Mungu wao. Wachafue, hawana mpango wa kuokoka. Haleluya. Kama ni kuwaombea, endelea kuwaombea. Jina la Yesu libariki. Kuoshwa kwa damu itutakasa Kondoo, oh, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Haleluya.
Amen.
Wahuni wote nyimbo hizi hawazipendi, hawazipendi. Amina. Wanachoka haraka. Maana zinaongelea mambo ya rohoni, zinaanza kukufanya uanze kutamani nyumbani. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lazima Mungu ajipatie watu, lazima Yesu ajipatie watu watakaomheshimu.
Hallelujah. Amina.
Haleluya!
Amen.
Mmoja wapo ni mimi hapa, nimeamua. Na wewe umeamua?
Amina.
Haya, twende. Haleluya!
Amen.
Twende tukamuone, twende tukamuone yule mtu, yule mtu mzuri.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yeye aliyetupenda akaamua kufa kwa ajili yetu.
Amen.
Yesu mzuri, mwanaume wa kweli, yeye ndiye peke yake, yeye ndiye uzuri wa mbinguni, anang'aa na milele yote, ndiye jua la milele. Haleluya! Ndiye aliyeamua kutununua sisi.
Amen.
Sisi ni watu walionunuliwa, sisi ni mali yake. Ukiokoka unakuwa mali yake, unaanza kumilikiwa na yeye.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Wewe unasuasua tu. Asubuhi tumepata neno zuri ni jana, anasema kuna wengine humu duniani wanashughulika shughulika tu, wala hawana kazi. Na Biblia inasema siku za mwisho wengi shughuli zitaliharibu lile neno likawa halizai. Shughuli nashughulika. Na mmoja akaniambia pole na mahangaiko, nikasema mimi siko kuhangaika. Sema mimi siko kuhangaika. Mimi niko hapa kwa kusudi maalum. Amina, kuhangaika. Nasema pole na mahangaiko. Mimi sihangaiki hapa. Hapa hatuko kuhangaika hapa. Barikiwe na Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukiokoka Mungu anakupa kazi. Kazi sio mahangaiko. Haleluya. Sio mahangaiko, kazi. Unakuwa mtu wa kazi, alafu unaanza kutegemewa. Oh, haleluya. Wazazi wanakutegemea na majirani wanajua huyu anafanya kazi, ni mtoto anayefanya kazi, alafu anakurudishia heshima. Amina. Alafu anakupa na moyo wa kuridhika, wala hakuna kuhangaika tena. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako nimpe Bwana sifa na utukufu. Kristo wa Mungu, na kutolea sifa na shukrani. Jioni ya leo tumesoma neno lako, neno la uzima. Mungu wa kanisa, Mungu mwokozi wetu, uliyeamua kutupenda na kutuosha kwa damu yako. Asante kwa ajili ya kila aliyesikia. Baba, ninakushukuru, wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya Roho wako wa uzima. Asante kwa neema yako iliyoshuka katika jina la Yesu. Sasa ee Bwana, wewe unawajua wote walivyo, mioyo ya watu wote wewe ni shahidi. Basi ee Mungu wangu, katika jina la Yesu, neema ya kuvuta kila aliyekusudiwa imvute jioni ya leo, ache mbele zako katika jina la Yesu. Kama upo unayesema mimi nataka kumpa Yesu maisha, unapita mbele bila tashwishi, unapita mbele, unapita mbele, unapita mbele, pita mbele. Mwamini Yesu, uwe kiumbe kipya, uwe mali ya Mungu, uwe mtumishi wa Mungu, uwe kuimba, unamwimbia Mungu. Pita mbele kama hujaokoka, pita mbele. Sijajaliwa kusema sana, mimi nakwambia pita mbele. Amina, haleluya, haleluya. Labda sisi ndio wadogo zake Yesu. Yesu alikuwa hana bembeleza bembeleza nyingi sana, alikuwa anaishia na kusema mwenye masikio na asikie. Wenye kukusudiwa walikuwa wanamfuata. Haleluya. Alipoona wamekuwa wengi mno, wengine wana makusudi, wanafuata miujiza ya kula mikate, aligeuka akasema, yote atakaye kunifuata ajikane mwenyewe, Amina. Yeye alikuwa hadiri sana makundi ya sio yule mchungaji ni wa ajabu sana. Tofauti na wachungaji wa leo. Yeye alikuwa haangalii sana wingi wa watu. Aliwaonyesha watu njia, akasema njia ni nyembamba. Alipoona ni kama bado wanaendelea kumfuata, akasema mnatakiwa sasa kula nyama yangu. Wala hana tafasiri. Mnakula nyama yangu na damu yangu ndio kinywaji. Unajua anasema maneno magumu haya, nani anaweza kuyasikia? Wala hana tafasiri kusema nina maana hii. Wanaanza kuondoka, anasema haya, kwa heri. Hey. Haleluya. Ukivutwa na Mungu hakuna kubembeleza bembeleza. Ukiona wale tunaobembeleza bembeleza, unakuta wanaanza wanasumbua sumbua hivi na hivi, lakini waliovutwa na Mungu, ninakwambia wanasimama, wanakuwa na neema ya Mungu ya kumkataa shetani. Wamevutwa na Mungu. Mwangalizi wa jimbo amesema, askofu wa jimbo amesema, nilipookoka sijarudi nyuma. Alikuwa amelewa, alikuwa hajarudi nyuma. Nini? Neema ya Mungu ikuja juu yake. Ikaanza kumfundisha mpaka leo ni mchungaji, mpaka leo ni askofu. Haleluya! Ile habari ya kubembelezana ile, wengine ndio maana unashangaa tuna watu wengi, tunajivunia watu wengi, wengine ni wahuni, mengine michawi, linashiriki vikao vya wachawi. Hey. Na kanisani halitaki kuondoka. Amen. Na wengine wamekuwa wapole ila wahuni. Wapole, unaweza ukafikiri ni kondoo, kumbe ni muhuni. Kumbe ni mbu wa usiku wanaozurura zurura kwenye kaya za watu na kuleta na kuwakaba wanaosumbua, kuwakaba na hivi na kunyonya damu za watu. Mungu anafahamu kitu, usikafikiri umejificha. Pita mbele. Kama haupo, mimi niombe na wenye shida ya magonjwa. Haleluya. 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 Kama hawapo na wenyewe, tupigie Bwana makofi. Baba, katika jina la Yesu, mhudumie katika jina la Yesu. Umesema uponyaji ni chakula cha watoto wako. Amina. Na kushukuru Mungu na kutukuza na kusifu. Libarikiwe jina lako katika jina la Yesu. Kila shida iliyoko katika maisha yake na ikemea katika jina la Yesu. Toka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka, hauna haki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na shida yake wewe ni shahidi katika jina la Yesu. Natangaza uponyaji hali yoyote katika mwili wake. Toka, toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima, upokee afya yako.
Kijito
Baba, mapigo ya moyo yaendelee kuwa vizuri, umpe wepesi ili akutumikie katika umri wake, akakutukuze, umwongeze kukupenda, akupende wewe, ambatane na wewe hata siku yake ya mwisho. Baba, msaidie, mtie nguvu, mfurahishe kwa furaha ya taifa lako, mtie nguvu baada ya kuwa dhaifu, umpe neema ya kukuandama siku zote katika jina la Yesu. Rekebisha mapigo ya moyo yaanze kwenda vizuri katika jina la Yesu Bwana wetu, amen. Tumpigie Bwana.